Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye uwezo unaoweza usioweza na yoyote yule, kwa kuweza kutupa fursa hii adhimu ya sisi kuwepo mahala hapa. Sote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina anaitwa Saidi Isa Dwata, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa. Ndugu zangu, hususan ndugu yangu katibu, kwa sababu sisi vijana ndio loud speaker ya Chama cha Mapinduzi, naomba uniruhusu nizungumze maneno mawili tu. Neno la kwanza, ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa na ya kimkakati aliyotuletea hapa Kondoa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu ni mradi mkubwa sana, na miradi hii ya kimkakati historia yake ni mbali sana. Miradi hii ya kimkakati inakuwa na malengo mawili siku zote. Lengo la kwanza, ina lengo la kueletea maendeleo jamii husika, sehemu ambapo mradi unawekezwa. Lakini lengo la pili la miradi hii ni kutoa ajira kwa vijana wa eneo husika. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwapongeze sana kwa kufikiwa na mradi huu, hususani wananchi wa Kondoa. Lakini pili, naomba nimpongeze mbunge wetu Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge bingwa kabisa, ni mbunge ambaye hachoki kutupambania sisi wananchi wa Kondoa. Hivyo nasi wananchi wa Kondoa yapaswa tumlipe fadhila. Anasema hal jazaul ihsanu illa al-ihsani, mtu anapowatendea wema nanyi mumlipe wema. Nasi wananchi wa Kondoa na waombeni tumlipe wema mbunge wetu Makoa oye! Makoa safi! Lakini mwisho naomba nitumie fursa hii kuweza kuwasisitiza wale ambao watahusika kwa namna moja ama nyingine kusimamia mradi huu. Na waomba ndugu zangu ambaye mtazigusa hizi bilioni 4, jamani, bilioni 4 ni milioni 4,000. Naomba mzitumie vizuri pesa hizi za Mama Samia. Mama Samia hafoki, lakini sisi vijana wake tupo, tutafoka. Tunawaomba mzitumie fedha hizi kiuadilifu, msizitumie kwa ubadhilifu. Sisi Chama cha Mapinduzi, wasimamiaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa, tutakwenda kuwafuatilia hatua kwa hatua, na tunaomba mradi huu ukalete matokeo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji. Asanteni sana wananchi wa Kondoa. CCM oye!